Umeboeka. What is happening?
Nimeboeka juu maisha ni mbaya sana.
Maisha ni mbaya.
Yeah.
Lakini si leo nimeona former deputy Gachagua ame launch a new DCP party ya kusikiza Wakenya.
Hiyo si ya kusikiza Wakenya, maybe anajisikiza mwenyewe,
Kwa nini unasema hivyo?
sababu huyu jamaa hakuna kitu anaweza saidia Kenya hii.
Yeah.
Yeah.
Na CS Linturi, former CS, agriculture CS, ni organizing secretary kwa hiyo kiti cha DCP. Una maoni gani kuhusu?
Kama alishindwa kuorganize hapa Kenya mbolea, tukapewa mbolea gushi, sasa unaniambia nini? Hapo ndo ata organize. Maybe ata organize vitu zenye hazionekani, lakini vitu zenye zinaonekana sidhani.
People change. Yeah.
Gachagua hata akiwa kwa serikali tulikuwa tunajua Gachagua vile ile mambo walikuwa wanaongea ongea, tukamjua Gachagua vile yeye anaongea mambo yake.
Yeah.
Sasa kusema anaregister chama, hiyo ni kufeli.
Yeah. 27.
2027 ni kama kumtoa nyama kwa mdomo wa simba, whereby haiwezekani.
Yeah. Okay, if not as the seat for presidency, unaona anaweza kaa kwa kiti gani basi?
Maybe atulie tu home.
Wow.
Yes, kwa kiti yake ya nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Na watu wanataka kuwa president. So labda una maoni gani? Unaona nani kati yao anaweza kuwa president?
Ambia Salasya hiyo ni ndoto ya mchana. Anaota saa 6 mchana kama jua ni kali. Hiyo ni usingizi. Ako ndani kabisa.
Lakini
Mwambie na sioni mtu atatoa Ruto 2027.
yeah.
Na kama watamtoa basi wacha tutegee.
Hi viewers, we are here at the Nairobi streets where we get to know people's opinions on the current party that has been launched by the one and only Gachagua, you know? Yeah, people are asking questions. We want to know what the Kenyans have to say about that. We want to know exactly, now that this new party has been formed, what next? What do people have to say about that? So please stay tuned to get people's opinions. Mambo vipi?
Mambo fiti kabisa.
Yeah.
Yeah.
Lakini unakuwa umeboeka. What is happening?
Nimeboeka juu maisha ni mbaya sana.
Maisha ni mbaya.
Yeah.
Lakini si leo nimeona former deputy Gachagua ame launch a new DCP party ya kusikiza Wakenya.
Yes. Hiyo si ya kusikiza Wakenya, maybe anajisikiza mwenyewe,
Kwa nini unasema hivyo?
sababu huyu jamaa hakuna kitu anaweza saidia Kenya hii.
Yeah.
Yeah.
Do you think that maybe akiwa hiyo regime ya Ruto, hiyo time yenye alikuwa na before atolewe kwa kiti kama deputy, maybe alikuwa amekaliwa ndio maana Wakenya wako wanasikizwa ama vipi? Maybe he wants to do things differently.
Hakuna cha kukaliwa hapo. In fact huyo jamaa alikuwa na say sana.
Yeah.
Unakumbuka alikuwa anaongea sana, lakini shida yake ilikuwa ni alikuwa anaegemea upande mmoja.
Yeah.
Na hii Kenya ni yote.
Yeah.
Najua ukichaguliwa kama DP ni Kenya yote, si eti pande moja ya Kenya.
Yeah.
That is his problem.
Yeah.
Hiyo ndo ilimwashia moto.
Yeah.
Naweza sema makaa yake aliyawasha mwenyewe. So by now hata akiform nini, I don't think kama inaweza make any sense.
Yeah. Are you sure? Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba ati wanaona venye ameform hiyo kiti kipya ni kama you remember 2022 pia Ruto aliform kiti chake UDA, okay, after ametoka Jubilee.
Yeah.
Na sasa the same thing is happening. Gachagua ameform yake DCP. Do you think that maybe anatake hizo footsteps za Ruto za before for him to become president come 2027?
Unajua Ruto ni mjanja sana. Hauwezi compare Ruto na Gachagua. Hata ukiimagine Ruto akitoka kwa serikali hakuimpeachiwa.
Yeah. Yeah.
Ruto alikuwa tu ndani, lakini alikuwa anajipanga. So kwa upande ya Ruto na Gachagua, mi siwezi mcompare hata kidogo, sababu Gachagua kitu moja, yeye ako na mambo mengi, mdomo mingi, alafu shida yake ni vile ametoka ameimpeachiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa possibility zake za kuwa president hapa Kenya ni hard, ni rare.
Ni minimal. Yeah.
Actually, I don't think I might fully support him or not even support him, but my opinion is that provided he attains to what he says, that actually matters.
Yeah. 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 Yeah.
Unlike our parents, I think us we need actions because we are capable of even turning seats around.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, we can do the things that
Yeah.
he fails to do.
Yeah.
If another party comes in that supports his manifestos, I think we'll be onto that party.
Yeah. Yeah.
We would like to see people who Who do actually what he has said.
Yeah.
You see, before he was on the seat, we would like also to know what he did.
Yeah. Yeah.
Remind us what he had, the action he had taken on his seat.
Yeah.
Not that he was also silent. Yeah.
Yeah.
Sasa hivyo ndo mi ningependa nione vitu yenye alikuwa amefanya before.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama ni kusupport Gen Z, hatuna shida, hatusupport.
Yeah. Yeah.
Tunataka support in fact.
Yeah. Yeah.
Yeah. We would like somebody who hears us.
Yeah.
So if he's willing to hear us and listen to what we are saying, then that's it.
Yeah.
We are into him.
Yeah.
If he's not willing to hear us, we are not supporting him.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Sasa kulingana na Gachagua ile tushamjua na tunajua Gachagua.
Yeah.
Gachagua hata akiwa kwa serikali tulikuwa tunajua Gachagua. Vile ile mambo walikuwa wanaongea ongea tukamjua Gachagua.
Yeah.
Ile yeye anaongea mambo yake. Sasa kusema anaregister chama, hiyo ni kufeli.
Yeah.
Kusema ukweli ni kufeli. Kila mtu anajua ni kufeli.
Yeah.
Sababu huwezi kujiunga peke yako, mpaka ujiunge na watu ndio kuwe strong.
Yeah. Yeah. Super strong.
Ukuwe strong. Saa hii hata kama ni mimi peke yangu, siwezi jiunga mimi peke yangu na niseme nitawini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka niingie, angeingia chama, atafuta kama akina Kalonzo aungane nao na wengine na wengine.
Uh-huh.
Akiingia kwa chama ingine kutoka chini, wale watu wakifaulu hawatasahau Gachagua.
Uh-huh. Yeah.
Mpaka kama ni vitu wanagawa pamoja, kama ni viti cheo, Gachagua anapewa cheo ile anataka kupitia wale watu.
Uh-huh. Wale wangi
Sababu niambia kama ana register peke yake na vile tunamjua kutoka siasani na kulopoka maneno yake, vitu kama hizo, watu washamjua watu wengi sana.
Yeah. Eh. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ukitaka kufaulu mpaka ujiunge na watu, kitu kama hiyo huwezi.
Yeah. Yeah.
Hata kama ni mimi siwezi simama hivi na niseme ninasimama.
Yeah.
Sasa
Eh. Na CS Linturi, former CS, agriculture CS, ni organizing secretary kwa hiyo kiti cha DCP. Una maoni gani kuhusu?
Kama alishindwa kuorganize hapa Kenya mbolea, tukapewa mbolea gushi, sasa unaniambia nini? Hapo ndo ata organize. Maybe ata organize vitu zenye hazionekani, lakini vitu zenye zinaonekana sidhani.
People change. Yeah.
Yeah, sidhani.
Yeah. So do you think that maybe this move that Gachagua has made is itaenda tu kwa nothing?
My friend, it is going nowhere.
Yeah.
In fact, hiyo ni kama kuwakisha ka mshumaa kwenye kiza.
Yeah.
Na unataka kutembea uone mahali unaenda.
Yeah. Na
Gachagua akae chini, ajifikirie vizuri, ajiwazue, ajue anaenda wapi.
Yeah.
Maybe 2032.
Kwa nini si 2027?
2027 ni kama kumtoa nyama kwa mdomo wa simba, whereby haiwezekani.
Yeah. Okay, if not as the seat for presidency, unaona anaweza kaa kwa kiti gani basi?
Maybe atulie tu home.
Wow.
Yes, kwa kiti yake ya nyumbani.
Yeah.
Yeah.
On my opinion, hapo, I don't think I know much about what fertilizers or, yeah, if you will maybe ask me in terms of computers, general development, yeah, that's where I could form my opinion on.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah. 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 Knowledge. Okay. Yeah. Yeah.
But for me as a student, as a Gen Z, I will just wish to see a rise in things like development taking place.
Yeah. Yeah.
Yeah.
anaungana nao, kuna leaders wanakuanga down, na vile wako down,
Yeah. Yeah.
mpaka kisiasa, mpaka waungane wale watu wanajulikana.
Yeah.
Unajua pale pia kuna watu wanajua mtu fulani, Raila anaungana na watu kama hao.
Yeah. Yeah.
Sasa kama Raila anajulikana, Raila ni mwanasiasa wa kitambo na ako na experience.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa sio ati ajiunge aregister hivi na watu wanamjua penye wanamjua, itakuwa ngumu.
Eh. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Sasa kwa maoni yangu
Eh.
atafute chama, aungane na chama fulani ili akuwe strong.
Yeah. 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 Sawa sawa.
Na by that atafaulu.
Sawa sawa. We've seen also other people are aspiring to become president come 2027. Speak of Matiang'i, Salasya, kila Babu Owino, watu wanataka kuwa president. So labda una maoni gani? Unaona nani kati yao anaweza kuwa president?
Ambia Salasya hiyo ni ndoto ya mchana. Anaota saa 6 mchana kama jua ni kali. Hiyo ni usingizi. Ako ndani kabisa.
Lakini
Mwambie na sioni mtu atatoa Ruto 2027.
yeah.
Na kama watamtoa basi wacha tutegee.
Lakini Salasya has been working.
Salasya.
Yeah.
Ai, naweza sema saa ingine ni kitu ingine inamuongoza, lakini kwa ukweli yeye hawezi.
Kitu gani hiyo?
Ah, saa ingine ajiangalie. Yeah. Because ukiangalia huyu kijana ni wajana tu kwa siasa, si ndio? Maybe ni term moja yeye ameingia kwa parliament. Hata hajakalia hiyo kiti ya parliament. Atulie.
Na Matiang'i?
Matiang'i bana.
Wakisii wamemkubali.
Wakisii, si ndio?
Watu wengi hata si Wakisii pekee.
Jamii ndogo Kenya hii.
Ati Wakisii ni jamii ndogo.
Hao watu wanafaa kufanya matatu tu. Si presidency.
So kama unasema hakuna president mwenye anaweza, hakuna mtu anaweza overtake the current president.
Hakuna.
So hivyo bado 2027 ni
Sikiza, hii Kenya hii hata tangu uzaliwe mpaka saa hii ushaisikia eti mtu ameketi pale mara moja? Ni US peke yake. Kenya haiwezi. Ha, watu wajipange vizuri, lakini na hii mchezo mchezo hawatoboi huyo jamaa.
Definitely there's a match. There's no way you can say there is no match, yet we are millions of Kenyans out here. So I don't want anybody to think that nobody can outsmart him. There's definitely somebody who is out here. We are just waiting to see. And for me, on behalf of Gen Zs out here, tunataka tuone tu mtu mwenye actually atafanya vitu yenye anasema. We actually tumesoma, tunajua hizi vitu. Ukisema that utatusaidia in this way, yeah, definitely we'll listen to you and we'll support you. So the president has matches. Beside Gachagua, I know people will turn out.
And well, of course, that has been the Kenyan opinion right here in Urban TV. And in case you have not followed us on all our social media platforms, please do so at Urban TV 254. And if you also have an opinion regarding this story, be sure to leave them down in the comment section below. I've been your host for today, Jojo Tyre.